Kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1. Nipo na mchambuzi wa soka Kamanda Geof Lea, nataka tutazame kwa pamoja yeye anaionaje hali na kuelekea mchezo huo ambao nimekuambia utapigwa siku ya Jumamosi. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Karibu sana Kamanda, uko vizuri?
Mambo yaendaje?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Wema kabisa. Tunamshukuru Mungu.
Jambo zuri, na tumekutana kwa wakati mwingine tena. Tunaelekea mchezo wa Simba ambao unaonekana ni mchezo wa kimaamuzi zaidi siku ya Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hali unaionaje? Lakini pia utakuwa ni mchezo wa namna gani ambao utakwenda kushuhudia?
Of course hali sio rahisi, na sio rahisi kwa sababu timu zote mbili zina nafasi. Kwa maana kwamba ni yule atakayeshinda. Kama Jwaneng Galaxy anashinda na mazingira ambayo labda Wydad naye imepoteza mchezo wake, Jwaneng Galaxy wanakuwa wanapita. Kwa hivyo wao of course njia yao ni ngumu kwa sababu wanalazimika kushinda alafu wanasikilizia mechi nyingine, tofauti na Simba ambao labda wao wanatakiwa tu washinde mechi yao na kile ambacho kinaendelea kwenye mechi nyingine akiwahusu. Kwa hivyo haiwezi kuwa rahisi. Ni tofauti na labda kwa mfano tungekuwa na scenario ambayo Jwaneng Galaxy hawana nafasi kabisa ya kufuzu, you could say kwamba ni mechi ambayo ina wepesi wa aina moja au nyingine, which katika football pia mara nyingi sio guarantee, kwa sababu timu nyingine inaweza ikaamua tu kukutibulia. Tumewahi kuona timu ambayo haina nafasi lakini kwenye mechi ya mwisho anacheza kama ambavyo hawakuwahi kucheza na nafasi inakosekana. So sio rahisi to the extent kwamba isije labda Simba wakafuzu alafu mtu akaja akasema kwamba walikuwa na wakati mwepesi labda kwa sababu wamecheza na timu dhaifu, na uzuri wanacheza na timu ambayo historically imewahi kushinda hapa Tanzania kwenye haya mashindano. Jwaneng Galaxy amemfunga Wydad, so sio timu ya kubeza.
Pengine unadhani ugumu wa mechi hii unachagizwa na hali ya msimamo jinsi ilivyo na nafasi za timu hizi pekee ama kuna kitu kingine?
No, ugumu kuna vitu vingi. Kuna ile pressure ambayo iko kwa mashabiki hasa baada ya kuona wapinzani wao Yanga wamefanikiwa. Hiyo inaongeza ugumu kwa sababu wachezaji sasa hivi wako kwenye pressure, wana tension kwamba nini kitatokea endapo labda hawatoshinda huo mchezo. Kwenye maisha unajua once unapokaribisha doubts katika kitu chochote kile, hata kama ni kazi yako nje ya sports, unapoanza kukaribisha doubts kuna uwezekano ikakuathiri kwenye ile safari yako ambayo unaitafuta. So ugumu unatokana na ile tension ama pressure ambayo definitely inafika hata kwa wachezaji.
Wewe kwa upande wako ukitazama hamasa ambayo inaendelea kuelekea mchezo huu inaongeza ama ina chachu gani kwa katika mchezo huu?
Sijaona hamasa kubwa, na nadhani mashabiki wa Simba wamezidiwa nguvu naweza kusema na kile kinachoendelea. Of course wapinzani wao Yanga wamefanya vizuri, wana qualify kwa mara ya kwanza, lakini mara nyingi unajua tofauti kati ya Simba na Yanga kwenye kuimba kuhusu achievements zao inakuwa ni hivyo. Yanga huwa kelele zao ni nyingi sana when it comes to their achievements, hata kama ni achievements ambazo watu wengine wamewahi kuziachieve. Nadhani unakumbuka wakati Yanga walipofika finali kwa mfano, Simba waliwahi kufika finali since 1993, lakini mood iliyokuwa kwenye nchi ni as if hakuna timu ambayo imewahi kufika finali. The same way kama ambavyo sasa hivi wamefika wao robo finali, na it's like kelele zao zimewasahaulisha Simba kwamba kwa sasa hivi kwao ni kawaida kufika robo finali. So iko hivyo, na hiyo inaweza ikaathiri mashabiki kwa sababu kwa bahati mbaya football yetu imekuwa structured namna hiyo kwamba maisha kwenye timu yako hayako vizuri mpaka uwe na uhakika kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea kwa mpinzani wako. So robo finali ya Yanga itakuwa nzuri zaidi endapo labda Simba watashindwa na wao kuvuka robo finali, and maybe that would be the vice versa, lakini ndio hivyo. Mimi nadhani mashabiki wa Simba hawapaswi kupungukiwa na hamasa kwa sababu wana uhakika wa asilimia angalau 55. It's a home game, na Simba wanazidi kuimprove kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa mfano kwenye game dhidi ya ASEC, kama kipindi cha pili walichocheza vile, wakicheza vile dhidi ya Jwaneng Galaxy, mimi I have no doubts kwamba wanakwenda kushinda.
Mazingira haya ambayo umetoka kuyazungumzia yanaweza kaathiri mchezo kwa namna moja ama nyingine?
Of course mwanzoni uliniuliza kwamba mechi imekaaje, nikamwambia kuna pressure ambayo inaweza kufika hata kwa wachezaji. So hayo ndio mazingira ya mchezo, na pressure ni kitu kibaya pale ambapo labda ikiruhusiwa kukuathiri, lakini I believe Simba kocha Benchika ni kocha ambaye anafahamu kuhandle hizi scenario ambazo zina pressure kubwa, ana experience na hilo linafaa kuwapa imani mashabiki wa Simba, kwa sababu sidhani kama kuna wakati ambao coach Simba wamewahi kuwa na kocha mwenye rekodi nzuri ya miaka ya karibuni katika mashindano ya CAF kama waliyekuwa naye sasa hivi. Benchika ni moja kati ya makocha bora. Unazungumzia mtu ambaye alikuwepo kwenye kuwania tuzo ya kocha bora wa CAF kwenye last CAF Awards Morocco kule. So hiyo haiko hivyo kwa bahati mbaya. Ni kocha ambaye ame achieve, ame prove, na nina imani kwamba moja kati ya mandate ambazo alikuwa amepewa ni kuhakikisha kwamba Simba wanatoka salama kwenye group stage na kwenda kwenye hatua inayofuata. So mimi sina shaka na uwezo wake wa kudeliver. Inawezekana labda baadhi ya wachezaji mpaka sasa hivi kuna wengine hawajafikia ile level sahihi, kwa mfano kwenye labda eneo la ushambuliaji, lakini wapo watu ambao kwa mfano kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Wydad watu waliona Onana aliingia na akafunga mabao mawili. The same player anaweza akaja na akaperform tena kama vile alivyofanya kwenye mechi na Wydad. So I believe kocha atakuwa amewaandaa wachezaji vizuri.
Unapomzungumzia Benchika, profile yake, lakini pia Simba wamecheza michezo hii mingi sana ya maamuzi. Pressure inakujaje kwenye mechi hii ikiwa ni wenyeji hususan na kocha wao pia ni mzoefu?
Kwa mfano kama kusingekuwa na historia kwamba Jwaneng Galaxy wameshawahi kuifunga Simba Dar es Salaam, of course tungekuwa tunazungumza mengine, lakini ugumu unaongezwa na hilo kwamba Jwaneng Galaxy wanaijua Simba, wana kocha ambaye is a very good analyst wa wapinzani, jinsi alivyo breakdown Simba na madhaifu yake mara ya mwisho. There's a good possibility kwamba ame-analyze Simba ya sasa hivi kwa jinsi ilivyo na akajua jinsi ya kucheza nayo, especially pale ambapo unaona kabisa kwamba hii ni timu ambayo potential yake ya kuelekea juu ni kubwa, kwamba iko sehemu fulani ambako wanajaribu kutafuta kitu ambacho wanakitaka. Kwa hivyo doubts zinatokana na kinachoendelea kwamba hii ni timu ambayo for 2 years imekuwa haiachieve yale malengo yake kwa maana ya kutoa domestic cups. Kwa hiyo kama bado hilo halijakaa sawa, of course doubts zitakuwepo, na hiyo inaongeza pressure kwa mashabiki, inaongeza pressure kwa wachezaji, lakini football ndio nature yake hiyo. Kama wewe huwezi kuhandle pressure, football sio sehemu yako. So naamini kwamba kocha Benchika vile vile ambavyo alikuwa anawaandaa wachezaji wa Usma Alja mpaka wakatwaa ubingwa wa Confederation. Sisemi kwamba ataiandaa Simba itwae ubingwa wa Confederation, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna klabu ya Tanzania ambayo iko tayari kushindana na kutoa ubingwa sasa hivi. Bado klabu zote hizi ziko katika hatua fulani ya kufika level fulani na kufurahia hiyo kama achievement. Malengo yetu hayawezi kuwa sawa sawa na the likes of kina Mamelodi Sundowns, Ahli na wengineo. So the fact kwamba Simba wana kocha wa kaliba hiyo, imani yangu ni kwamba wamemleta ili aweze kuhandle nyakati za pressure kama hii ambayo hapo.
Kabla ya kutazama nini Benchika anatakiwa afanye ndani ya uwanja, tuangalie kuna mengi yameibuka mitandaoni kwa hivi sasa. Ahmed Ally alizungumza kwamba ni washamba waliowahi kufuzu, lakini pia kuhusiana wakina Mo kushauriwa na Manji, Mo kuwashauri Yanga. Haya yana afya kwa muda huu?
Ya, ni kawaida na ndio utamaduni wetu wa mpira kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, na nadhani ndio vitu vinavyonogesha football yetu na tumekubali hiyo. As much as kuna vingine labda vinazungumzwa kwa kukosa uhalisia. Kwa mfano, there's no way Simba wanaweza wakajifunza kwa kupitia Yanga wakati wao wana robo finali 4 au 3 kibindoni, na wao wanatafuta moja. There's no way unaweza kusema Simba wajifunze labda kwa Yanga walivyofika finali wakati Simba wao walifika finali 1993. Kwa hivyo wao wengine miaka yote hiyo ndio walikuwa wanajifunza na hatimaye somo limeingia ndio wakafika finali. Iko hivyo. Ukizungumzia, nadhani kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, historia iko ili watu wajifunze. Simba ndio klabu ya kwanza ya Tanzania kufika kwenye nusu finali ya mashindano yoyote ya CAF mwaka 74 ilikuwa hii. Simba ndio klabu ya kwanza nadhani kutoa mchezaji ambaye aliingia katika orodha ya Wachezaji 10 bora wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, Athmani Mambosasa mwaka 74. Simba ndio klabu ya kwanza kufika fainali ya mashindano ya CAF mwaka 93. Simba ndio klabu ya kwanza kutoa mataji mengi ya Eastern Central kwa hapa Tanzania. So hizi ni achievements ambazo unaweza ukazisahau kama ukisikiliza kelele za watu, ukisikiliza maneno ya baadhi ya watu, na ni kawaida. Again narudia kwamba ndio mpira wetu, ndio nature yake hiyo, ndio tumeaccept kwamba mpira wetu uko hivyo na haya ndio mambo yake. Na sio kwamba unajua kitu kinachozungumzwa ni maamuzi yako wewe kama mchezaji kukichukulia kwamba hiki mimi kitaniangusha ama kitanipandisha. Umeelewa? Of course sisi mashabiki tunaweza tukawa tunazungumza vitu vingi ambavyo wewe kama mchezaji unajua mimi wajibu wangu ni kuingia tu uwanjani na kwenda kuperform, lakini kwa bahati nzuri ama bahati mbaya historically imekuwa hivyo kwamba mashabiki wa Yanga, and hiki ni kitu kizuri kwao, wanajua sana labda kufaidi mafanikio yao kuliko mashabiki wa Simba ambao inawezekana labda wao whether ni kuzoea ama ni kuona kwamba hiki ni kitu cha kawaida, why tupige kelele namna hiyo. It is up to them na sio kitu kibaya kwao pia, lakini ndio uhalisia uko hivyo. There's no way unaweza ukasema kwamba mtu ambaye amekuwa anaifadhili Simba ama anaidhamini Simba for the past zaidi ya miaka 20, kwa sababu unapomzungumzia mtu ambaye ndio mtu ambaye anaisaidia Simba kwa muda mrefu, amekuwepo kwenye football muda mrefu kuliko hawa wengine waliotajwa. Unapozungumzia uwepo wa familia yake kabla hata yake yeye. So sidhani kama kuna kitu mtu inawezekana leo hii, kwa mfano kama mimi nimekuwa dereva wa gari kwa miaka 20, nijifunze kwa mtu ambaye amekuwa dereva wa gari kwa mwaka mmoja. Huwezi kufananisha hivyo vitu. Of course kila mtu ana nafasi yake na anaheshimiwa kwa kile alichokifanya. Watu ambao wamewekeza Yanga, viongozi wa Yanga wanaheshimiwa kwa nafasi yao. Huwezi kudogosha mafanikio ya uongozi wao, lakini sidhani kama ni sahihi sana au it's factual kusema kwamba mtu ambaye amekuwepo Simba for over 20 years, familia yake imekuwepo for over 30 years, anaweza kujifunza kwa watu ambao uwepo wao katika historia ya football Tanzania haizidi miaka 5 ama haizidi miaka 10. So again ni kawaida kwa mashabiki kuzungumza vitu ambavyo sio factual, na whether hiyo ni afya ama sio afya, kikubwa ni kwamba hivi ndio vitu ambavyo vinachangamsha football kokote pale ukienda. Hata ukienda leo hii duniani huko Manchester United, Arsenal, majuzi ulisikia watu wana mchezaji mkubwa Rio Ferdinand anabishana kuhusu Bukayo Saka whether ni world class or not. Kwangu mimi nadhani Bukayo Saka ni world class kwa sababu ukiperform katika ligi ambayo ni bora duniani kama ligi ya Uingereza, ile ni ligi ambayo ina kipimo cha kiwango cha dunia. So sasa amezungumza hivyo kishabiki na yeye ni mchezaji, which shows you kwamba mashabiki wakati mwingine wanaruhusiwa kusema kitu chochote, whether that's factual au not factual, huo ni mjadala mwingine. Muhimu watu kuelewa kwamba kama kuna kitu ambacho klabu nyingine za Tanzania zimejifunza kwenye michuano ya kimataifa ni kui take seriously kuliko kama ambavyo Simba wamekuwa wanafanya kwa miaka hivi karibuni. Simba wao ndio wame take mashindano ya kimataifa seriously kabla ya Yanga. Na hata ukirudi nyuma kwenye historia, kwa mfano Simba walifika nusu fainali mwaka 74, wakafika fainali mara ya kwanza mwaka 93. Yanga amefika fainali mara ya kwanza miaka karibu 30 baadaye. So mtu aliyefika mwaka 93 na mtu aliyefika miaka 30 baadaye, kuna huyu hapa ambaye amekuwa anajifunza kwa miaka 30. Umeelewa? Of course mpira wa Tanzania, kwa sababu make no mistake kwamba mafanikio makubwa kwenye football ni kushinda vikombe, na haipo klabu yoyote ya Kitanzania sasa hivi ambayo inaweza kujinasibu na kusema kwamba bwana, mimi nakitaka hiki kikombe, alafu watu wakakaa na kudiscuss seriously kwamba hey, bwana, kuna klabu kutoka Tanzania inataka kombe sasa hivi. Nobody will discuss that as long as wanajua Mamelodi Sundowns wapo, Al Ahly wapo, Esperance Tunis wapo.
Baada ya hiyo taya ya hapo, wewe ndio unaweza ukaja hapo kama unatokea, na tusiseme Tanzania, Afrika Mashariki, kwa sababu Afrika Mashariki historically ni ukanda ambao hauna, ndio wenye mafanikio duni kuliko ukanda wote, whether it's club football ama timu ya taifa. Kwa hivyo yule ambaye anatangulia, wale wanaofuata baada yake ndio wanaojifunza, kwa sababu yule ndo amekuwa pioneer, mtu wa kwanza kutengeneza suruali, whether ile suruali ilikuwa na marinda au ilikuwa haina marinda, ilikuwa imenyooshwa au ilikuwa haijanyooshwa, uzi ulikuwa mbaya au haukuwa mbaya, waliotengeneza suruali baada ya hapo walijifunza kupitia kwake. So unapokuwa umeachieve kitu kwa mara ya kwanza, wale ambao hawajawahi kuachieve wanakaa na kujifunza kupitia kwako. So sio kwamba sasa hivi Yanga wamekaa wanajifunza kupitia Simba, lakini there was a time walijifunza kupitia Simba when it comes to international football, kwa sababu of course unapozungumzia Yanga nao ni pioneers kivyao katika football ya Tanzania. Ndio klabu ya kwanza kutengenezwa miongoni mwa hizi klabu prominent. Ndio klabu yenye mataji mengi. So wanaweza wakakwambia hivyo kwamba hata Simba wanao mengi ya kujifunza kwetu on the domestic front, na sidhani kama tutakuwa na kitu cha kuwabishia as long as that's factual kwamba hawa wana mataji mengi, wao ndio walitoa taji la kwanza. So the same way ambavyo Simba wanakubali kwamba Yanga ni pioneers when it comes to domestic football, Yanga wanapaswa pia wakubali kwamba Simba ni pioneers when it comes to international football kwa hapa Tanzania, kwa sababu by the way, East Africa hii kuna timu moja imewahi kutoa kombe la Afrika, Gor Mahia ya Kenya mwaka 87. Walitoa Mandela Cup. Kwa hivyo the rest of East Africa wanatakiwa wajifunze kwa Gor Mahia kwa sababu wao ndio pioneers wa mataji ya Afrika kwenye ukanda wetu wa CECAFA. And it's like that whether mtu anabisha au habishi, kwa sababu kuna huwa mimi nasema kitu kimoja kwamba mpira wa Tanzania kuna jinsi ambavyo uko ambavyo ni tofauti na jinsi ambavyo unatakiwa kuwa. Sasa jinsi ambavyo uko ndio kama hivi tunazungumza kwamba Yanga ni pioneers when it comes to domestic football, wana mataji mengi, wao ndio klabu ya kwanza. Historia inaonyesha hivyo between wao na Simba, lakini it's factual pia kwamba Simba ndio walikuwa wa kwanza kufika nusu finali, ndio walikuwa wa kwanza kufika finali pia. So huo ndio uhalisia, japo ambavyo sasa mpira wa Tanzania upo ndio hivyo jinsi ambavyo mtu anaweza akakuaminisha kwamba Simba wanatakiwa wajifunze kwa Yanga.
Unapita muda mrefu sana rekodi hizi kuvunjwa. Kwa mfano kama Yanga Simba wamewahi kuingia fainali na Yanga anajua kufika fainali msimu uliopita. Unadhani kwa nini propaganda pia zinachangia mambo haya kutokea?
No, sijakuelewa kwamba propaganda inasaidia mafanikio ama
Inapunguza.
no. Unajua football ni mchezo ambao nguvu yake iko kwa mashabiki. So narrative ama yale ambayo narrative au gumzo litatoka kwa mashabiki. Whether sasa hizo narrative zina mchango mkubwa ama mdogo ni mjadala mwingine, kwa maana kwamba kwa mfano hizi klabu ni klabu ambazo wakati mwingine siasa zinakuwa zinahusika. Na tunaposema siasa, watu wasielewe vibaya, kwa sababu neno siasa limezoeleka kwamba linahusika sehemu fulani ambako labda football sio eneo lake. Tunaposema siasa kwenye football tunamaanisha maneno yale ambayo maneno, mizengwe ama migogoro ambayo inaweza ikatokea kwa sababu moja ama sababu nyingine. Sasa hizi narrative wakati mwingine huwa zinasababisha ama zinapunguza migogoro ambayo inatokea kwenye klabu. Kwa mfano, klabu ikiwa haifanyi vizuri ni kawaida kwenye michezo, lakini propaganda zinaweza zikaanzishwa kwa sababu klabu haifanyi vizuri, na zikaanzishwa kwa sababu mbalimbali. Na wakati mwingine propaganda huwa zinaanzishwa na watu ambao wako ndani ya klabu humo humo, kwa sababu kuna malengo yao. Kwa mfano, kuna watu inawezekana labda wako nje ya uongozi Simba sasa hivi. So kwa sababu ya kuwa nje ya uongozi, halafu hiyo ikacoincide labda na upatikanaji wa matokeo mabaya, wakaanzisha propaganda za kufanya uongozi uonekane mbovu. So kuna wakati ambapo propaganda zina faida na zina hasara, lakini pia hata hizi narratives zinazozungumzwa kwamba Simba wana mengi ya kujifunza kwa Yanga, who knows, maybe nazo zimetokea upande wa pili kusupport uongozi wao, kwa sababu ndio hizi propaganda tunazozungumza kwamba watu wa Yanga wanaweza wakakaa na kufurahia kwamba bana, sisi leo hii ndo baba na mama wa mpira wa Tanzania, hawa wapinzani wetu wajifunze kupitia. So that buys you some political time unapokuwa kiongozi wa mpira. Na Kwenye vilabu kama hivi, na sio hapa tu, nenda Kenya, Gor Mahia na FC Leopards, nenda Uganda, of course sio kiivo sasa hivi with Sports Club Villa na Red Eagles Express, lakini nenda Orlando Pirates, nenda Kaizer Chiefs, nenda Accra Hearts of Oak, nenda Asante Kotoko, nenda Ahli, nenda Zamalek. These are clubs ambazo zina wanachama na politics ni nenda Barcelona, nenda Real Madrid, kote huko wewe kama kiongozi usalama wako uko kwenye jinsi utakavyo control politics za club. So sometimes controlling of politics means kuanzisha propaganda dhidi ya kuanzisha propaganda ambayo inaunga mkono kile unachokifanya. Kwa mfano mimi naweza nikawa kiongozi nikatengeneza narrative ambayo ina support kile ninachokifanya, as if labda watu wengine hawakuwahi kufanya kitu kama hicho. You get my point. Kwa mfano leo hii tunaweza tukawasifu Yanga kwamba wamesajili wachezaji wazuri, but history has always shown kwamba Yanga wamekuwa na wachezaji wazuri. Hata ukienda mwaka 60 Yanga walikuwa na wachezaji wazuri, mwaka 70 walikuwa na wachezaji wazuri. So unajiuliza kwamba is it exactly a new thing kwamba kuna wachezaji wazuri sasa hivi, kwa sababu Lunyamila alikuwa mchezaji mzuri, Sekilojo Chambua alikuwa mchezaji mzuri, Nonda Shabani, Mayele huyo ambaye hayuko leo hii. So the way ambavyo hiyo inaweza ikaongelewa na ikatoka kwenye ukawaida na kuikuza ikaonekana kwamba Yanga kuwa na mchezaji mzuri ni kitu cha ajabu au ni kitu ambacho kinatokea kwa mara ya kwanza mwaka 2023 au 24, can support na kufanya mtu aonekane kwamba yeye amefanya kitu ambacho wengine hawakuwahi kufanya. So that's how propaganda kwenye hizi klabu ambazo zina wanachama na zina room ya siasa zinavyoweza kutumia hiyo propaganda dhidi yao. Kwa mfano, the time ambayo Yanga walipoteza bao 5 kwa Simba miaka hiyo iliyopita, kuna kiongozi Lloyd Nchunga aliondoka, na kuna watu ndani ya club ambao wanaamini kwamba maybe that game was fixed ili kumuondoa kiongozi. Sina hakika kama hiyo ni kweli, lakini ni narrative ambayo ipo na ni kweli yule kiongozi aliondoka kwa sababu ya propaganda. Lakini angalia Simba amefungwa 5 juzi. Of course kocha aliondoka, lakini hakuna kiongozi aliondoka kwenye mazingira yale yale. So that shows you jinsi ambavyo wakati mwingine propaganda zinaweza zikatumika kwa faida ama kwa hasara ya mtu fulani kwenye hizi klabu.
Turudi kwenye mchezo wenyewe. Unadhani kwa sasa hivi kwa hali ya Simba ilivyo, unadhani kocha anatakiwa kufanya nini na Jwaneng ya sasa hivi ipo vipi na Simba wanaweza kuwakabili vipi?
Kama tukiwa wa kweli, Simba kuna kitu kimepungua kwenye eneo la ushambuliaji, na kimepungua baada ya kuondoka kwa mtu kama Moses Phiri, Baleke. And you can see these people huko walikoenda, nadhani wameanza vizuri maisha yao. They are scoring labda kuliko hawa ambao wamekuja kwa replace. Kwa hivyo ugumu unaweza ukaja hapo kwa sababu unahitaji washambuliaji ambao ni bora, na kwangu mimi Baleke na Phiri walikuwa bora, lakini bado kuna wachezaji. Ukiangalia mtu kama Onana, nadhani Benchika atamtumia Onana kwenye game ya Jwaneng Galaxy. I believe in mtu kama Dennis Kibu. Sidhani kama yule mshambuliaji mpya anaweza kuwa sahihi zaidi, kwa sababu bado kuna vitu anajifunza, bado kuna vitu havijakaa sawa. Sina mashaka na talent level yake, kwa sababu watu wanapaswa kuelewa kwamba wachezaji wote wana talent level nzuri, na ndio maana wamefika kucheza kwenye hizi timu. Huwezi kusajiliwa Yanga au Azam au Simba kama hauna uwezo wa kawaida mzuri wa kucheza mpira. And that's why mtu kama mimi naweza kucheza mpira lakini sijawahi kusajiliwa huko. I'm not a professional footballer, lakini wale ambao wamesajiliwa huko, hata wale ambao sisi tunawaona kwamba ni wabovu, wana kitu tofauti ambayo inaweza kuonekana ni kwenye performance. Performance inaweza ikachelewa, performance inaweza ikawahi. And we all know performance zinaathiriwa na vitu vingi. Kwa mfano mchezaji kama hajasettle, mchezaji kama kaiacha familia yake nyumbani huko amekuja hapa mwenyewe akiwaza mtoto anaendaje shule, akiwaza mke wake anaumwa au hawezi kuperform. So sitegemei makubwa sana labda kutoka kwa Fred, lakini kwa wachezaji wengine wale ambao wamekuwepo, I believe wanaelewa weight ya mechi, and tumewahi kuona, tulimuona Chama anafunga goli la kisigino dhidi ya Nkana, tuliona Chama huyo huyo anawatoa AS Vita kwa pasi ya John Bocco ile na damu ya Haruna Niyonzima.
Tumewahi kuona Simba ikiwa kwenye hizo situation na ikaweza kuzi overcome. Kwa hivyo sidhani kama tuna sababu nyingi sana za kuamini kwamba watashindwa safari hii. Tunazo sababu nyingi za kuamini kwamba watafanikiwa. Of course kushindwa kupo in football, na hilo likitokea dunia haipaswi kufika mwisho, we should accept, lakini mi naamini wataweza kufuzu and nitasherehekea historia ya Tanzania kuwa na klabu mbili kwenye robo finali ya CAF Champions League kwa sababu for me that's a big thing. Na natamani mno ifike hatua unakuta kuna klabu mbili huku kwenye robo finali ya CAF Champions League, kuna klabu moja huku kwenye Confederation. Hivyo ndio jinsi ambavyo tutapiga hatua kwenye mpira wetu, kwa sababu like it or not, unajua mafanikio ya hizi timu kwenye international football au kwenye mashindano ya CAF hayaakisi sana mafanikio ya mpira wetu. Sijui kama nyinyi mnaliona hilo, kwa sababu bado tunazungumza sana kina Pacome, Chama, tunazungumza sana kina Max Mpia Nzengeli, lakini mchango wa wazawa kwenye hizi timu bado ni mdogo. Of course exceptional, mtu kama Mudathir Yahya, very exceptional, outstanding, amefanya vizuri na apewe maua yake, na we need this kind of performance pia kwenye timu ya taifa, lakini ukweli unabaki kuwa bado hizi timu zinategemea sana nguvu ya foreign players, na hawa foreign players wakati mwingine uwepo wao unakuwa hausaidii sana development ya wachezaji wetu wa ndani, but huo ni mjadala wa siku nyingine. Kilichopo hapa nadhani ni kuangalia jinsi ambavyo, and I believe, mimi sina mashaka kwamba Simba wanakwenda kuperform kwenye huu mchezo.